Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, Carlinhos Fernandes Guimares do Carmo. Carlinhos, moja ya wachezaji ambao walikuja nchini Tanzania wakionyesha utofauti mkubwa. Mapokezi yake yalikuwa ni makubwa, mashabiki wengi walimkubali kutokana na rangi aliyonayo, lakini pia kubwa ni zile faulo ambazo alikuwa akizipiga kiufundi, yani mipira yote iliyokufa basi alikuwa anaachiwa Carlinhos. Sasa baadhi ya michezo aliweza kuonyesha vitu vikubwa, lakini baadaye akapatwa na majeraha, majeraha ambayo yalimuweka nje kwa muda mrefu. Japo ya Yanga kusema kwamba mchezaji huyo tayari majeruhi yake yamekwisha na sasa muda wowote atarudi dimbani kuonyesha kile ambacho anacho. Tayari amerejea uwanjani, lakini kwa upande wa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara, kuna maneno ambayo ameyazungumza kuhusiana na Carlinhos. Baada ya kauli hiyo ya Haji Manara, mashabiki wengi wa Yanga wamemporomeshea matusi kutokana na kauli yake. Hapa tutakwenda kuangazia ni kitu gani haswa ambacho Haji Sunday Manara amezungumza kuhusiana na Carlinhos. Tunakumbuka Carlinhos amezaliwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 1995. Ana umri wa miaka 25, amezaliwa huko Luanda, Angola. Lakini pia Carlinhos amecheza timu ya vijana ya Petro Luanda mwaka 2009 hadi 2013. Baadaye 2013 akapandishwa timu ya kubwa ya Petro Luanda ambayo alicheza zaidi ya michezo 90 ndani ya klabu hiyo. Lakini baadaye alicheza klabu ya Porcelano Cazengo, baadaye 2019 akajiunga na klabu ya Inter Club akitokea Petro de Luanda. Lakini baadaye mwaka 2020 klabu ya Dar es Salaam Africans ikaweza kumsajili baada ya nchini Angola kuwepo na mambo ya corona. Hivyo alivyokuja ndani ya Tanzania, kuna baadhi ya michezo hakuweza kupata nafasi, lakini baadaye akaweza kuingia ndani ya timu. Mpaka sasa Carlinhos ameweza kufunga magoli mawili huku akiwa na asisti 3 ndani ya kikosi cha Yanga. Je, kauli ya Haji Sunday Manara inasemaje? Hapa tunakwenda kuangazia sasa. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza maneno kadha wa kadha kupitia mchezaji huyu Carlinhos. Ameposti picha ambayo Carlinhos akiwa amepokelewa na mashabiki wa Yanga huku akiandika maneno haya: hivi huyu mchezaji aliyepokelewa hivi aliishia wapi? Walai bongo siami, huruma wanastahili hao mautopolo waliosukuma gari. Bwana, watu walisukuma gari wakiwa wanalisukuma gari hilo. Haji Sunday Manara anasema kwamba tuwaonee huruma wale wote waliofanya hivyo. Haji Sunday Manara amemdhihaki Carlinhos kwamba kwa sasa tayari amepotea, tayari hana kitu. Je, kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na hili? Naitwa Chicharito Jeiara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.